Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji, hii hapa ni Zainab Online TV. Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuende sambamba zaidi. Leo na kusogezea story kutoka huko Nigeria, ikiwa ni mwezi wa hijabu duniani, mwezi huu wa pili, ambapo maadhimisho ya hijabu yalifanyika tarehe 1 ya mwezi huu wa pili. Sasa huko Nigeria, afisa wa Nigeria amesema wanawake wa Kiislamu wana haki ya kuvaa hijabu. Katika katiba ya Nigeria inaruhusu wanawake wa Kiislamu kuvaa hijabu kulingana na mafundisho ya imani yao, waziri wa elimu wa nchi hiyo ya Kiafrika alisema. Adamu alibainisha kuwa wananchi wote wanaruhusiwa kufuata dini zao ili mradi tu hakuna madhara au usumbufu utakaotokea kwa watu wengine. Alisema hayo katika msikiti wa kitaifa wa Abuja siku ya Jumapili katika hotuba ya hadhara iliyoandaliwa na muungano wa wanawake wa Kiislamu wa Nigeria kama sehemu ya shughuli za kuadhimisha siku ya hijabu duniani mwaka huu 2022. Adamu akiwakilishwa na Hajia Sidikati wa idara ya uhamasishaji jamii, Tume ya Elimu Msingi kwa Wote UBEC, amesema inasikitisha kwamba mabishano ya uvaaji wa hijabu nchini Nigeria yameshuka hadi katika ngazi ya shule na kuzua malumbano yasiyokuwa na sababu. Kulikuwa na vurugu siku ya Alhamisi katika shule ya upili ya Baptisti Ijagabo katika serikali ya mtaa ya Oyuni, jimbo la Kara, na kusababisha kuuawa kwa Habibi Idrisa, mwanafunzi Muislamu wa shule hiyo, wakati mkutano wa wanafunzi Waislamu uliripotiwa kuvurugwa na vibaka na maafisa wa usalama. Waziri huyo alisema uvaaji wa hijabu kwa wanawake wa Kiislamu ni wajibu kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an tukufu. Kulingana na hayo, kuna mengi nchi inaweza kupata kwa mazungumzo ya juu ya masuala ya tofauti za kidini badala ya kufanya vurugu. Namnukuu, watoto wetu watasalia kuwa raia wa Nigeria bila kujali imani zao. Wataishi na kuingiliana katika ulimwengu nje ya shule ambapo hakuna mpaka kati ya dini. Tunapaswa kuelewa kwamba katiba ya shirikisho la Jamhuri ya Nigeria inahakikisha uhuru wa dini kwa raia wote. Hilo linamaanisha kwamba raia wote wanaruhusiwa kufuata dini zao kulingana na mafundisho ya imani yao, maadamu tu hakuna madhara au usumbufu unaosababishwa kwa watu wengine. Mwisho wa kumnukuu. Alitoa wito huo kwa viongozi wote wa kimila, dini na jamii kwa ujumla kutumia ofisi zao kupunguza hali ya wasiwasi na taharuki ili wananchi wa Nigeria waishi kwa amani, ushirikiano na kuvumiliana. Adamu pia alitoa wito kwa wazazi na walimu wa shule kuhakikisha kwamba kwa maneno na matendo na kutoa kielelezo kwa watoto. Hii hapa ni Zainab Online TV. Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuende sambamba zaidi. Na mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.